Kumbe wewe ni mwalimu?
Ndio, mimi ni mwalimu. Of course, nishawahi kufundishaga form 6, form 7 na form 9.
Form 9. Sawa, ila unavyoonekana wewe unaonekana kabisa wewe sio mwalimu. Sababu walimu waga wanavaa suti, eh? Unakuta mwalimu uko vizuri. Yaani ukikutana nao unasema kabisa wewe ni mwalimu. Sasa lakini wewe hapa, yani mimi hapa sikuoni kama vile wewe ni mwalimu. Au unanidanganya jamani?
Umeanza kuchanganyikiwa kwa sababu walimu sio kwamba walimu wote. Mimi nimefundisha form 9. Hebu niambie kwanza, kuna mwalimu ambaye amefundisha form 9 kwa mwaka 2025?
Ah ah, of course hayupo.
Sasa mimi nimefundisha form 9 na kuvaa hivi nimependa tu, ni brand. This is brand, so you can check me, unaweza ukajua kabisa this is brand, new brand from nani. Hey. Okay, tunaweza tukaendelea na mada zingine. Sidhani kama hii ndio interview ambayo tumekuja kufanya. Umeanza kuniuliza maswali ya kizushi.
Ah ah, hamna, haihusiani kabisa.
Ah, sawa, niko tayari kwa maswali.
Ah, sasa mbona vua?
Nataka nikusikilize vizuri.
Ah, sawa. Ah, mada yetu kuu ni kuhusu wanaokunywa pombe. Kuna watu bana walikuwa wananipigia simu wananiambia kwamba vitu vimevurugikana, yaani familia zinagombana, kisa pombe. Unakuta baba, mama wote wanakunywa pombe, mwishowe watoto wanapigwa, muda mwingine watoto hawali. Na unajua mazingira, yawezekana hao wanaokunywa pombe mazingira yao ni machafu, mabaya. Kwa hiyo inaweza ikatokea hivyo.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini niseme tu nimeanza kuchanganyikiwa kwa sababu pombe, hata mimi ni mnywaji mzuri sana. Mimi mwenyewe ni kwa vile tu hapa nisijaje na Savano. Mimi London zinaitwa Hennessy, shampoo, champagne, shampoo ni za kunyoa nywele, za kuosha nywele.
Yes.
Hivi ni vitu ambavyo mimi natumia sana. Sasa unapozungumzia hapa, hata pombe za kienyeji mimi ninakunywa. Kuna Kayoga, kuna Njuga, kuna yani ziko pombe za aina nyingi. Kuna eti mikebe, kuna hii ndizi na eti ndizi, hii pombe inayotengenezwa kwa ndizi za nani, za Uchagani huko nani romborombo, sijui inaitwa mbege. It is mbege.
Mbege, yes.
Yeah, of course this is my favorite. Yani ni vitu ambavyo navipenda sana. Sasa wewe unapozungumzia swala la pombe, huoni kama unaanza kuchanganyikiwa? Kwa sababu pombe inamuundia mtu stress. Of course, mimi nilivyokuwa nafundisha form 9 nilikuwa naingia na machupa matatu ya mbege,
Jamani.
sawa, darasani hapo nikifundisha somo la mathematics, mathematics, mathematics,
Yes. Mathematics.
inaitwa mathematics, mathematics, mathematics.
Yes.
Nilikuwa ninakunywa pombe chupa moja, nikifundisha hisabati pombe moja, nikifundisha Kiswahili pombe moja. Ina maana hapo masomo yangu yameisha.
Ah, unajua
Sasa wewe ngoja ngoja, sijamaliza kuongea. Mimi ukiniambia swala la pombe ni kitu ambacho mimi nakipenda sana, na usiniambia kwa sababu kwamba hao watu ambao wanagombana eti kisa pombe, eti familia sijui inavurugana hivi na hivi, mimi siwezi kukuamini of course, kwa sababu mimi hata familia yangu mimi mwenyewe mimi sina familia, niko naishi mmoja.
I say, Mjeshi, wewe unajua nashindwa kukuelewa. Kiufupi mimi nimekuita hapa, nimekuja tufanye interview ili tujadili hili swala. Unajua hili swala ni gumu sana. Hmm?
Sasa kama ni gumu washirikishe polisi. Mimi kama ni gumu, sio gumu kwangu. Nishakwambia pombe ni kitu ni favorite for me. Sasa wewe unasemaje kwamba hiyo sijui ni swala gumu, swala gumu, swala gumu kwa nani? Sasa mimi kwangu sio gumu. Haya, umeniita mimi ni polisi?
Ah, ah.
Mimi ni rais sasa, eti kwamba nianze kukataza watu kunywa pombe? Hata angekuwa rais anakataza mtu kufanya anachokitaka.
Ah, tunajadili, je, huo unywaji pombe una mipaka? Unajua mtu unatakiwa unywe pombe lakini una
Huwezi kuniwekea mipaka kwenye pesa zangu. Huo ndo ukweli. Mimi huwezi kuniwekea mipaka kwenye pesa zangu. Sasa tumeanza vizuri, naona kabisa unataka kunivuruga. Hebu niambie nini ambacho tulitakiwa tukizungumzia, maana sioni hiki ni kitu cha kuzungumzia. Ni kitu ni pombe, pombe. Why pombe? Tunaweza tukazungumzia hivi. Mtu kama mimi brand, unaweza ukanifanya Fananisha na mambo ambayo ni ya kipumbavu. This is ni mambo ya kuenjoy tu, kupoteza stress. Unakuja kunijadilisha mambo ya pombe?
Nilitaka tu ushauri wako, lakini naona umefika mbali kabisa.
Sijafika mbali, ila wewe ndio unayekosea. Mimi nimeitwa hapa kufanya interview. This is brand. Natakiwa niojiwe masuala ya mambo ya saikolojia, magonjwa ya akili ya binadamu, mzunguko wa maisha na nini, sio kuniulizia kuhusu pombe. Angalia hapa pameandikwa chama cha walimu, CWT. Nani? CW, yeah, of course. CWT. Sawa. Sasa ukinijadilisha kuhusu masuala ya pombe, unakuwa unanikosea heshima.
Haya, sawa.
Unacheka? Niko serious.
Sawa sawa, nimekuelewa.
This is serious. I'm not joking.
Okay, Mjeshi.
Kuna kitu kingine cha kuzungumzia tofauti na hiki au niondoke?
Ah ah. Subiri kwanza. Mjeshi. Unajua mpaka mimi nakuweka hapa na kuita uje tufanye interview, nakuwa nimekuheshimu sana. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa kama umeniheshimu, naomba tusijadili kuhusu pombe, jadili kuhusu jambo lingine.
I say, sasa hiyo ndo ratiba ambayo tayari washapanga kwamba tunatakiwa tujadili hichi kitu. Sasa tunabadilishaje?
Sasa kama ni hiyo ratiba, mimi sitaweza kufanya upumbavu wa namna hiyo. Hivi kwa nini hatuelewani we binti? Yeah? Mbona sioni kamera inayoturekodi hapa? Tunafanya mahojiano gani? Au unanioji kwamba unarekodi sauti? Hiki ni kipindi cha kurusha kwenye redio?
Ah ah.
Hapana. Sasa kama ni hapana, itabidi sasa kuwepo kamera hapa. Mbona sioni kamera zinazoturekodi hapa kwamba kipindi kinaruka? Au wewe ni mfanya usafi hapa, umeamua tu vae vae tu haya madude. Kitambulisho chako cha utangazaji kiko wapi?
Mjeshi unarudiaga kile kile kila siku.
Kile kile kinini? Mimi na wewe tunajuana. Mimi naondoka.
God have mercy upon us.
Ah ah, Mjeshi basi.
Siwezi kufanya interview ya namna hii ya kipumbavu. Mimi siwezi. Unaniuliza kuhusu pombe? Wewe ulikuwepo? Hiyo miaka ya pombe wewe ulikuwepo?
Ah ah.
Ulikuwepo?
Se.
Basi kama hukuwepo, achana na mimi. Nitafanya interview nikiitwa na mjeshi mwenyewe, sio wewe mpumbavu mmoja. Wewe kwanza unaitwa nani?
Ah ah, Mjeshi basi.
Tulia, mimi nakuuliza unaitwa nani?
Se. Kumbe
Unaitwa nani?
naitwa AJ.
Mimi ni mwalimu mwenye digrii zangu, huwezi kunihoji kuhusu pombe. Sawa?
Mbona sasa
Nini?
wewe unataka kuondoka kwamba?
Hivi ukiona mtu anasimama unajua anataka kufanyaje? Kukaa.
Ah, usiondoke, usubiri kwanza tujadili hichi kitu. Najua na
Ongea nakupa nani nafasi ya mwisho. Ongea nani swali la mwisho. Nataka kuondoka mimi. Siwezi kupoteza nani ujinga namna hii.
Se. Sawa. Mimi nitaka kukuambia kitu kimoja kwamba familia inaniambia mimi. Familia zinanitegemea mimi kama mwandishi wa habari. Nikataze baadhi ya vitu, nishauri baadhi ya vitu, lakini mpaka sasa hivi mwenzangu na mimi hutaki kunielewa. Sasa wewe hivi wewe si mwalimu?
My Lord, I wonder.
Huenda kidogo akili zako haziko sawa.
Kivipi? Unaanza kunitukana, si ndio?
Amna, ila naona
I wonder.
Sasa mimi akili zangu najua ziko sawa, labda za kwako ndo haziko sawa. Kwa heri, uwe na siku njema. Na sitakaa nifanye interview tena na masuala ya mjeshi haya. Maana naona mnanizingua. Unanitoa nyumbani kwangu, nakaa Mbagala. Unanisafirisha mpaka Kigoma kwa pesa zangu mimi, unakuja kuniambia eti akili zangu haziko sawa. Kivipi? Why? Unachukuliaje mimi? Hakuna customer care. Nipe namba ya simu ya customer care nimpigie simu nimwambie ni kama ni customer care au ni reception. Nipe namba za reception ili niweze kuambia kwamba kuna watu wanazingua humu. Kwanza mimi siwezi kufanya interview ya namna hiyo. Mambo pombe. Unaniambia mimi kwamba nimechanganyikiwa sina akili. Yeah?
haya.
Basi sasa, yeah. Ni lazima kufanya interview.
Aisee. Se, kumradhi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna taarifa zaidi.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.